Msingi Kisasa, Dodoma mjini. Mimi ni katibu wa chama chetu cha akina mama Makole. Chama chetu tulianzisha mwaka 2015. Lengo la chama chetu ilikuwa ni kudumisha umoja, upendo na ushirikiano. Pia tuliamua kuwa pamoja ili kuinuana kiuchumi, kimaendeleo na kupeana faraja, kwa sababu kina mama tunapitia changamoto nyingi, tuna magumu mengi. Kwa hiyo chama chetu hichi lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguziana maumivu ya mioyo ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo mpaka sasa chama chetu kimeweza kuinuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna wafanyabiashara mbalimbali, kuna wanachama ambao wanajishughulisha na mapishi, kuna wanachama ambao wanajishughulisha na kutengeneza keki, kupamba ukumbi, kuuza vinywaji pia, lakini kuna watumishi pia wa serikali. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama wenzetu ambao wapo sehemu mbalimbali kujiunga pamoja na sisi ili kuweza kuendeleza gurudumu la maisha kwetu sisi. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuinua kina mama kwa mikopo mbalimbali anayotupatia. Tunamshukuru sana na tunazidi kumuombea mama yetu ili azidi kusimama pamoja nasi kutukwamua kiuchumi. Kina mama tunaweza, tusivunjane moyo, tusaidiane, tushirikiane na tusimame imara, kwa kuwa mwanamke ni kiongozi, ni jasiri, ni shupavu, ni shujaa. Asante pia kwa diwani wetu Omari Omari kwa sapoti kubwa ambayo anatupatia. Mwenyekiti wetu pia Ani Ngaya anatusimama pamoja nasi. Mwenyekiti wetu wa National Housing Makole Asha Wenge, tunawashukuru sana viongozi wetu, mmekuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote katika kuinua changamoto zetu ambazo tunapitia, kutuongoza, kututia moyo, kutusimamia pia. Hili ni swala ambalo lipo kwa jamii nzima, lakini naamini kwamba changamoto nyingi za ndoa zinatokea au ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanawake wengi tumekuwa wazito kujishughulisha. Maisha yamebadilika sasa hivi, wanaume wanahitaji sapoti, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kutiwa moyo na kutiwa nguvu pia. Lakini wanawake wengi wamekuwa ni wazito, ni wavivu, wameshazoea ile tabia ya kwamba mwanaume alete nyumbani. Ninachowashauri wanawake wenzangu au ninachowaomba wanawake wenzangu, tusibweteke, tusikae. Kupitia vikundi vyetu hivi vya kina mama tuchukue mikopo, tusiogope, kwa sababu hii mikopo midogo midogo tunayoichukua kwenye vyama ndio inayoweza kutuinua sisi na kuweza kusimama imara kwenye ndoa zetu. Naamini mwanaume yoyote Tanzania anahitaji kupata mwanamke bora, mpambanaji na ambaye anasaidiana naye. Mimi na hakika kabisa kama wanawake tukajiunga kwa wingi kwenye vyama, tukakopa na tukatumia mikopo yetu kwa weledi, basi hakuna ndoa itakayovunjika. Tutashirikiana na wenza wetu na tutafika mbali. Lakini pia kupitia hivi vyama tusiishie tu kwenye kukopa, kufanya biashara, lakini pia tuwe tunasaidiana kwenye kupeana ushauri katika masuala ya ndoa.